Hujambo na karibu mtazamaji wa Hotbiz TV, ni matumaini yangu umzima wa afya. Jina langu ni Shadi Hamdani. Karibu ni kufahamisha yale yote yanayoendelea ulimwenguni. Air Tanzania Company Limited yani ATCL imepigwa marufuku kufanya safari za ndege katika anga za Umoja wa Ulaya kufuatia wasiwasi wa kiusalama uliotolewa na Shirika la Usalama wa Anga la Umoja wa Ulaya yani EASA. Marufuku hii imewekwa tarehe 13 Disemba ya mwaka 2024 baada ya EASA kubaini kasoro kadhaa za kiusalama katika ndege la shirika hilo. Marufuku hii inamaanisha kuwa ndege za Air Tanzania hazitaruhusiwa kuingia au kupita katika anga za Ulaya hadi watakapofanyia kazi na kurekebisha changamoto za kiusalama zinazotajwa. Kwa mujibu wa taarifa kutokea EASA, ruhusa ya Third Country Operator yani TCO kwa Air Tanzania haijatolewa kutokana na wasiwasi wa usalama. Hii ni hatua muhimu kwa makampuni ya ndege za kimataifa kufanya safari katika anga za Ulaya. Serikali ya Tanzania kupitia msemaji wa serikali Gerson Msigwa imeeleza kuwa tayari hatua za kurekebisha kasoro hizo za kiusalama zimeanza kuchukuliwa hatua kwa haraka ili kuhakikisha kuwa ndege za Air Tanzania zinakidhi viwango vya usalama wa kimataifa na kurudi tena kwenye soko la Ulaya. Shirika la usalama wa anga la Umoja wa Ulaya yani EASA linatarajia kufanya uchunguzi wa kina ili kuthibitisha hatua hizo za marekebisho. Air Tanzania ilianzishwa tarehe 11 Machi mwaka 1977 kama Air Tanzania Corporation yani ATC. Hii ni baada ya kuvunjika kwa East Africa Airways, shirika lililokuwa likimilikiwa kwa pamoja na Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. EAA ilianzishwa rasmi mwaka 1946 lakini ilikuja kuvunjika mwaka 1977. Hii ni kutokana na changamoto mbalimbali za kiutendaji pamoja na kisiasa. Baada ya kuvunjika kwa EAA, Tanzania iliunda Air Tanzania Corporation yani ATC ili kuchukua nafasi ya EAA na kuendelea kutoa huduma za ndege za kitaifa pamoja na kimataifa. Air Tanzania ilianza rasmi shughuli zake tarehe 1 Juni ya mwaka 1977 ikitumia ndege zilizokuwa zimerithiwa kutoka kwa EAA. Katika miaka 2002, ATC ilishirikiana na makampuni mengine chini ya jina la Alliance Air, lakini ushirikiano huo haukudumu kwa muda mrefu. Na mnamo mwaka 2006 serikali ya Tanzania ilirudisha umiliki kamili wa shirika hilo na kurejesha chini ya jina la Air Tanzania Company Limited, yani ATCL. Katika miaka 2010 na 2020, Air Tanzania imepitia mabadiliko makubwa ikiwa ni pamoja na upanuzi wa flota yake ya kuongeza safari za kimataifa, na shirika hili limekuwa likijitahidi kuboresha huduma zake na kuhakikisha usalama wa abiria wake ili kuweza kushindana na makampuni mengine ya ndege katika kanda na duniani kote. Hivi karibuni jitihada za kuboresha viwango vya usalama zimekuwa zikifanywa, lakini changamoto bado zipo kama ilivyoonekana katika marufuku ya EASA. Hata hivyo, hatua za marekebisho zinazochukuliwa zinaashiria matumaini ya kurejea kwenye anga za Ulaya baada ya kukidhi viwango vya usalama kama zinavyotakiwa. Swali ni je, unadhani marufuku ya Air Tanzania kutokufanya safari za Ulaya zitaathiri vipi sekta ya usafiri wa anga nchini Tanzania pamoja na uchumi kwa ujumla? Na je, ni hatua gani unadhani Air Tanzania inapaswa kuchukua ili kuhakikisha wanarejesha imani ya wateja na kupata ruhusa ya kufanya safari za anga za Ulaya? Na ili kuendelea kupata taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi, tafadhali usiache kutufuatilia Hotbiz TV. Na vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wetu. Mimi jina langu ni Shadi Hamdani. Till the next time, bye bye.